Bato na Yanga open play hawezi kubato na Yanga. Tumewafunga goli halali leo, yani hawana hata pa kulalamikia. Tumewazidi kila idara, tumewazidi kila sehemu. Yani leo tumeonesha kweli sisi tumefanya usajili wa kibabe. Isa Dede, sema neno, sema neno, nataka maswali.
Tusogeni, gari inapita jamani.
Gari, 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 gari. Pembeni, gari. Uliza swali wanangu. Kuna furaha sana. Ngoja nivae jezi. Ngoja nivae jezi nifanye. Niambie.
Bwana B Benga.
B Benga, B Bara, B Asa aka Shalulile Kangwanda Boy.
Bwana, ngao ya jamii tayari kombe la kwanza.
Kombe la kwanza kwenye msimu 2026 2027. Tuliwaambia Yanga hii ni ya makombe, Yanga hii ni ya kibingwa na tumedhihirisha. Mimi nishasemaga timu inayoongoza kuipa furaha Yanga Afrika, kuipa heshima, kuipa mamlaka ni Simba Sports Club. Leo kwa mara nyingine wanatupa heshima, wanatufunika, wanatusimika, ubingwa, ubabe, uwenyekiti, ukila kitu ndani ya Zanzibar.
Walichukua dakika kama 15 za mwanzo mpaka 20 baada ya kupata goli kama wamepotea total.
Ngoja nikwambie, dakika 15 za kwanza tulijua tu watajipapatua. Kwa sababu gani? Wana hasira za Selemani Mwalimu. Dakika 15 za kwanza tulijua watajipapatua kwa sababu wana hasira za Selemani Mwalimu, lakini kiuhalisia kwenye tekniki, kwenye open play hawawezi kubata na Yanga Afrika. Walitumia dakika 15 tu kuonesha uwezo wao. Baada ya hapo Yanga Afrika aliuchukua mchezo na kuonesha ukubwa wake na wata player wanavyocheza. Angalia Albert Kangwanda, mwangalie Ibrahim Toure wanavyocheza, mwangalie Shalulile anacheza huku anaelekeza. Isa Dede, sisi tulikuwa tunahitaji wachezaji kama wale. Ligi yetu ilikuwa inahitaji wachezaji kama wale, wachezaji ambao akiwa uwanjani huna doubt.
Usajili wao vipi umeonaje wakina Jabar?
Kiukweli niseme ukweli, mimi mpenzi wa Mungu, kuna mchezaji namba 8 kavaa mgongoni anaitwa nani?
Jabar.
Jabali mchezaji. Simba pale imepata mchezaji na Rais kasajili Mangungu yule. Zile akili za Mangungu, yule mchezaji, nawaambia ukweli, yule mchezaji, si umeelewa? Yaani yule angeongezeka pale Yanga Afrika kungekuwa na sasa hivi vilio. Yule mchezaji, lakini kazungukwa na kina nani? Uozo, utumbo. Si umeelewa? Watu walimpa dakika 15 tu zimemtosha. Asante.